Tumeamini tena kwa mara nyingine tumeweza kuiteua shule ya Alliance Boys na Alliance Girls kuweza kuwakilisha.
James Marwa Bwire, sauti yake haitasikika tena, amelala mauti.
Kweli tumepata msiba wa ndugu yetu mkurugenzi wetu ndugu James Marwa Bwire ambaye amefariki hapo jana tarehe 25 majira ya saa 4 usiku katika hospitali ya rufaa ya kanda Bugando.
Wanamtaja kama mshumaa wa kumulikia wengine uliozima ghafla tena katikati ya giza.
Kifo chake ni pigo kubwa sana ukizingatia kwamba ni mwana mapinduzi ambaye amefanya mapinduzi makubwa sana ya kiuchumi, ya kijamii, ya mambo mengi ambayo kwa kweli hatuwezi kuyaelezea kwa sasa hivi.
Ni msiba unaoacha wengi na majonzi.
Tumeumia sana.
Acha wanafamilia nyumbani, kwa wanasoka wanasema ni pigo kwa tasnia.
Ni muhimili mmoja mkubwa sana katika mpira wetu, na amepambana sana katika kuwajenga hasa katika vitu viwili. Kwanza ilikuwa kwenye mpira wa miguu, lakini pia alikuwa hataki kuwaacha tu, kwa sababu alikuwa anakazania sana na elimu. Kwa hiyo ndio maana vijana wengi ambao wamepitia Alliance, wengi wao wakiwa na elimu ndogo sana, basi ni kidato cha 4.
Imeniumiza sana, imeniumiza kwa maana ya kwamba tumepoteza wanamichezo, tumefiwa, tumepoteza mtu ambaye ni mpambanaji, hasa kwa jinsi alivyolipambania soka la Mwanza la wanawake na mpaka kupandisha timu ya wanawake ya ligi kuu ambayo haijawahi kushuka.
Ndiyo, anayeliliwa hapa ni James Marwa Bwire, mstahiki meya mstaafu wa jiji la Mwanza, yule aliyekuwa diwani wa Chama cha Mapinduzi akiwawakilisha wananzengo wa kata ya Mahina.
Ametuachia alama kubwa ya kumbukumbu ikiwa ni pamoja na ofisi pamoja na soko. Ni vitu vingi ambavyo amevifanya, hatuwezi tukavizungumza tukavimaliza. Kwa jamii yetu inayotuzunguka amekuwa akifanya mambo mengi, amekuwa ni kimbilio la watu wote wa kata ya Mahina na majirani zetu.
Katika umoja wetu wa mashule ni miongoni mwa mtu ambaye ametoa ushirikiano mkubwa sana katika umoja huo, na alikuwa anapambania sana kupata kuhakikisha kwamba tunapata elimu, yani tunafanya vizuri katika upande wa sekta binafsi, upande wa elimu.
Miongoni mwa waombolezaji ni Alphonse Francis, diwani aliyerithi mikoba katani. Anasema sauti ya marehemu Bwire kwenye majukwaa ya siasa itabaki kama mwangwi pangoni.
Amefanya kazi na Bwire kwa ukaribu sana na amekuwa ni mfano bora sana kwangu kwa kuigwa. Kwa hiyo tumepokea msiba huu kwa masikitiko makubwa, lakini kubwa kabisa natoa pole kwa familia, lakini kwa Chama cha Mapinduzi, lakini kwa halmashauri yetu ya jiji la Mwanza kwa kumpoteza shujaa mpiganaji aliyetupigania kama kata ya Mahina. Amefanya kazi kubwa sana kwenye Chama cha Mapinduzi, lakini amefanya kazi kubwa sana kama mstahiki meya wa jiji la Mwanza kwa kipindi kilichopita.
Marehemu James Bwire anatarajiwa kuzikwa Jumapili ya tarehe 2 kijijini kwao Nyamwaga Tarime mkoani Mara.
Siku ya Ijumaa mwili utalala nyumbani. Siku ya Jumamosi tutaanza safari kuelekea Tarime kwenye kijiji cha Nyamwaga ambapo ndipo alipozaliwa na ndipo ambapo tutamhifadhi kwenye nyumba yake ya milele.
Hii ni Habari Weekend na mimi ni Innocent Aloyce.